Mtazamaji wa ChemiChemi Media, nimetoka kuzungumza na wageni kutoka Dodoma, lakini nje kidogo ya Dodoma, Mpwapwa kule. Wamepiga kambi hapa katika kanisa la ChemiChemi za Uzima. Kumbuka kinachoendelea hapa ni maandalizi ya lile jeshi kubwa la wanawake wapelekao Injili kuja hapa katika kanisa la ChemiChemi za Uzima. Na sasa ndugu zangu, nipo na wageni kutoka mkoa wa jirani, lakini kanda ya kati, kutoka Singida kule. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Bwana asifiwe.
Amina. Pole na safari kwanza.
Ninamshukuru Mungu.
Nani labda kutoka sehemu gani ya Singida?
Mimi ni mchungaji Recho kutoka Singida.
Karibu sana Dodoma, na najua umeshajisikia nyumbani tayari.
Amina, mbarikiwe nanyi.
Amina. Mama mchungaji, hebu tuambie pengine katika ile kongamano umetoka Singida mpaka hapa, siri katika hili ni nini? Kwa sababu sio wote wanaweza kufahamu kwamba kuna kitu kimefichika ndani ya hili kongamano.
Kila ambacho kimefichika
Yes.
kwenye kongamano.
Ndiyo.
Kongamano la wamama ni kuwawezesha wamama ili waweze kujitambua katika kumtumikia Mungu, wakijijua wao ni jeshi kubwa. Na jinsi ambavyo tunajua ya kwamba katika wamama kuna siri kubwa ambaye Mungu anaiangalia juu ya wamama, na hakuna mwingine zaidi ambayo Mungu anamwangalia zaidi ya mama, maana mama amepewa upendeleo mkubwa. Bila yeye vitu vyote haviendi, maana mama ndo ni muombaji, mama ndio mtekelezaji ya vitu vyote. Amen.
Asante. Na pengine labda maandalizi ya watu wa Singida kuelekea ile kongamano yamefikia wapi au ndo mmeshafika tamati?
Bado tamati, maana wengine bado wanakuja ambao tumewacha nyuma, sio sisi tu, wapo na wengine pia.
Mtazamaji wa ChemiChemi Media, niko na anaitwa mama mkubwa, nasikia vijana wanakuita mama mkubwa huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Umetokea wapi?
Nimetokea Mpwapwa Chinyika.
Mpwapwa.
Mpwapwa Chinyika.
Kutoka Mpwapwa mpaka hapa Dodoma mjini, kanisa la ChemiChemi za Uzima.
Ndiyo, nimekuja kwenye kongamano la wamama.
Okay.
Nije nishiriki Dodoma, kanda ya kati.
Unatarajia vitu gani siku ya kesho na kesho kutwa? Kwa sababu mpaka umetoka Mpwapwa kuja hapa sio mchezo.
Ndiyo, natarajia kupokea uponyaji, muujiza, nipokee nishibe kwenye madhabahu ya Mungu kwa Emanueli.
No. Kuna vitu labda umeviweka vipaumbele kwenye maisha yako kwamba nimekuja na kifurushi cha mzigo hapa, nikitoka hapa nitoke mwepesi.
Nimekuja tu na zawadi kwa ajili ya kumzawadia baba yetu Emanueli.
Kuna zawadi tena?
Tumekuja na zawadi kutoka Mpwapwa Chinyika.
Sitaki kujua ni zawadi gani, mtamsurprise mwenyewe, lakini hebu tuambie kwa nini mmemletea zawadi?
Ni mtumishi mzuri, tunamzawadia kwenye madhabahu ya Mungu.
Ni vitu gani
Huwezi kuja bila chochote kwenye madhabahu ya Mungu.
Ni vitu gani kwenye maisha yako huwezi kusahau kuhusu mtumishi?
Ametufungulia vituo vingi sana.
Nini siri katika hili?
Nimefurahi tu kufika kanisani hapa kwa askofu wetu. Ndiyo.
Umetokea wapi?
Nimetokea Chinyika.
Chinyika ndio Mpwapwa? Na majina yako?
Naitwa Shukrani Makomelo.
Siri katika hili kutoka Mpwapwa ukaja mpaka huku ukutaka kukosa kwa nini?
Nataka tu nipate uponyaji wa neno la Mungu.
Umejiandaje?
Nimejiandaa vizuri kwa kweli.
Na kuna vitu gani pengine unatarajia pengine kesho na kesho kutwa?
Nataka yani nipande kiwango zaidi kwa ajili ya wokovu.
Umejiandaa kupokea?
Ndiyo.
Na inawezekana?
Inawezekana.
Hiyo jeuri unapata wapi?
Ninayo kwa sababu niko ndani ya Yesu.
Wacha we. Kuna kitu gani cha kuambia wale ambao sasa hivi wanajiandaa kufika au wengine hawajui kama kuna kongamano kama hili, wengine wanavivua vivu wanajiandaa kukosa? Kuna kitu gani cha kuambia?
Yaani nawaambia yani wajitahidi ili wafike, tuje tuungane.
Mlipuko wa kesho.
Kesho.
Basi kila laheri.